Hey, toka wiki lililopita kuna connection zilikuwa zinatafutwa sana, yaani video chafu ya Diamond pamoja na P Diddy. Sasa mimi ndio ninaenda kukuwekea hapa. Kikubwa ni kukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe, ubonyeze maneno yameandikwa subscribe kisha alama ya kengele. Sasa video ya uhakika ninaenda kukuwekea hapa. Video gani? Ni video mbaya ambayo inamuhusu Diamond Platnumz pamoja na P Diddy wakifanya ujinga wao. Itakumbuka kuwa Diamond Platnumz alienda katika jumba la kifalme au jumba la kifahari la P Diddy. Sasa imesemekana kuwa wengi ambao wanaingia katika lile jumba wamekuwa huwa hawatoki salama. Hawatoki salama kwa nini? Kwa kuwa P Diddy amekuwa na tabia ya kuwapa watu vinywaji au vileo, alafu anakuwa anafanya vitu vya hovyo, yani anawafanyia vitu ambavyo sivyo. Sasa video hiyo imekuwa ikiwindwa sana na watu. Hatimaye sasa mimi ninaenda kukuwekea hiyo video. Kwanza ukumbuke kuwa Diamond hakwenda peke yake. Alienda na meneja wake. Meneja wake nani? Babu Tale. Lakini pia hawakuwa peke yao, walikuwa na mpiga picha wake ambaye ni Lukamba. Sasa Lukamba alifanikiwa kuzichukua hizo video, na ndio maana Lukamba ametoa ule wimbo unaitwa P Diddy. Lukamba pia amevujisha hiyo video. Sasa hiyo video mimi ninaenda kukuwekea ambayo imevujishwa, lakini kubwa zaidi uwe umesubscribe kupitia channel hii. Ukiwa umefanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa unapata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea, kwani hapa ni sehemu sahihi kabisa ya kujipatia update na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea. Wengi wanajiuliza kwa nini P Diddy amekamatwa. P Diddy amekamatwa kwa kuwa alikuwa anajihusisha na vitendo viovu, yani alikuwa katika jumba lake anawanywesha na kuwalewesha watu hususan wanaume na kuwafanyia vitendo vya ovyo pasipokuwa na ridhaa zao. Itakumbuka kwa nchi ya Marekani inaruhusu mapenzi ya jinsia moja, lakini hairuhusu ulazimishaji kama aliyokuwa anaofanya P Diddy. Kwa hiyo malalamiko yamekuwa ni mengi. Ukiangalia Justin Bieber analalamika sana, anasema kwamba anajutia kwenda kwenye party ya P Diddy kwa sababu itakumbuka akiwa na miaka 15 aliwahi ingia kwenye party ya P Diddy na akapewa zawadi ya Ferrari. Kwa hiyo anasema kwamba anajuta sana kuingia kwenye party ya P Diddy na alipewa zawadi ya Ferrari ambayo ilichukua zaidi ya nafsi yake. Sasa zaidi ya nafsi yake ni nini ambacho kilifanyika hatujui, lakini kumekuwa na tetesi za kwamba P Diddy ni Illuminati. Najua mnajua Illuminati ni kina nani. Illuminati ni watu ambao wana control hii dunia, lakini kubwa zaidi kumbuke kwamba mbele ya hapa naenda kukuwekea hiyo video ya P Diddy pamoja na Diamond. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, inabidi ubonyeze maneno yameandikwa subscribe. Lakini kwa wewe ambaye ni mwanafamilia wa toka zamani, yani wewe umesha subscribe toka zamani, unaweza ukashuka chini ya video ukacomment kwa kile ambacho kinaenda kufanyika. Huyu Diamond Platnumz ni mtu ambaye sasa hivi jina lake kama limechafuka. Itakumbuka kuwa alivyopanda kwenye stage huko Mbeya alizomewa kwa kuitwa mke wa P Diddy, kitu ambacho kilimfanya akazila, hakutaka kuendelea na show, akashuka, kitu ambacho ni mara chache sana kwa star kama Diamond kuzila kwa mashabiki. Kwa hii inaonyesha dhahiri kwamba hii video chafu ambayo ninaenda kukuwekea hapa imemchafua kwa kiasi kikubwa sana. Imemchafua Diamond kwa kiasi kikubwa, na huenda ikawa ni mwanzo mbaya wa Diamond Platnumz, yani ikawa ni mwanzo wa anguko la Diamond. Wengi wametabiri kwamba huenda ikawa hii video imekuja kama mwanzo wa anguko la Diamond Platnumz. Sasa wewe mtazamaji useme, je, unahisi hii video ninaenda kukuwekea ndio kweli ni mwanzo wa anguko la Diamond au unaonaje kwamba Diamond sasa hivi itakuwa muda wake umekwisha wa kuwa star, kwamba sasa hivi anachafuka ili aanguke? Wewe unalionaje hili? Sasa kikubwa zaidi hapa bwana, hali ya hewa huku mjini imechafuka, imechafuka, imechafuka tena, kwa kuwa Diamond Platnumz bwana, kuna video ambayo imekuwa sio nzuri. Na ukiangalia pia Zuchu wakati yupo stejini huko jijini Mbeya, naye alishushwa kwa kusema, mashabiki wakasema wanamtaka mke wa P Diddy. Mke wa P Diddy ni nani? Wakawa wanamaanisha Diamond Platnumz, kitu ambacho mashabiki wanaona Kwamba huenda ikawa Diamond Platnumz, hili ni anguko lake kwa kuwa mashabiki hawamkubali, lakini hatuwezi kujaji kwa mkoa mmoja. Ngoja tuone kwa mikoa mingine Diamond Platnumz watampokeaje. Wanasema kwamba wahenga walishasema ikivuma sana hupasuka, na ukiona ngoma inavuma sana ujue inapasuka. Sasa pengine Diamond ilikuwa ni wakati wake wa mwisho kwamba kuvuma sana, amevuma sana, sasa hivi ndio mwisho wake. Kwa hiyo hayo yote kwa yote hatujui, lakini hii ni skendo chafu na hii ni video ambayo ninaenda kukuwekea hapa. Lakini kubwa zaidi kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza na ukishabonyeza itatokea alama ya kengele, utaibonyeza pia. Ukiibonyeza hiyo, maana yake tayari unakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai wa chaneli hii pendwa. Niseme kwamba ifikie mahala kwamba tujue kwamba shetani anajua kutengeneza chungu lakini mfuniko hajui, kama walivyosema wahenga wa zamani ambao walimaanisha kama unaweza ukawa maarufu sana kwa kutumia njia za panya, lakini ikifika mwisho wako ndio inakuwa basi tena. Huyo ndio Diamond Platnumz. Sasa ninaweka mic pembeni, ninakuiachia hiyo video iangalie sasa, ni hiyo hapo.